Lakini mimi nataka kuwashukuru watu wa West Pokot kwa kusimama na serikali ya Jubilee, na safari hii tunaamini mnasimama na Mheshimiwa Naibu ya Rais. Naomba hii kura ya urais, tafadhali tuungane pamoja, tumuunge Mheshimiwa Naibu ya Rais kwa sababu ameonyesha ana uwezo wa kufanya kazi. Hatumuunge mkono kwa sababu anatoka sehemu yetu, hapana. Tunamuunga kwa sababu ameonyesha ujasiri wa uongozi, na sisi tunasema kwa sasa tunamuunga Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mkono afanye kazi, amalize term yake. Akimaliza, Mheshimiwa Ruto tumsaidie achukue hiyo nafasi ya uongozi. Na mnajua Biblia inasema wale waaminiao wakiongoza nchi itatulia, lakini kuna watu wakiongoza nchi inakuwa matatizo kila mahali, kwa sababu tumeona kuanzia 2013 2017 mahali serikali vile ilikuwa inafanya kazi ilikuwa vizuri, lakini hapo katikati mambo ingine imeingia, mmeona kila kitu karibu inasimama. Kwa hivyo mimi nawaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Naibu ya Rais, halafu tutembee pamoja. Sasa ile KANU kina hao walikuwa nang'ang'ana, nafikiri tafadhali mweke parking. Hakuna haja ya kutafuta gari haina miguu. Nasikia spare wheel ilikuwa, engine ilikuwa hapa West Pokot, tairi tatu ilikuwa Samburu, na nasikia sasa imetolewa. Nasikia engine hapa ilizimwa ikapelekwa kwa nyumba ingine. Sasa ni haja kweli ya kutafuta tafuta, lakini kwa sababu tunatafuta urafiki na tunatafuta kuleta kila mtu pamoja, kwa sababu nyinyi mlikuwa marafiki na watu wengine wa KANU, tunawaomba mrudishe watu ya KANU tuende pamoja. Hatutaki mtu mwingine akae kando, apite barabara ingine haiwezi tufikisha mahali. Tuwakusanye pamoja, tuwalete, tufanyeni kazi pamoja. Ama namna gani watu ya West Pokot? Sababu hata kama Mheshimiwa Ruto tuseme leo amesema hawezi simama, hata mimi nikisimama na Gideon hawezi nishinda hata hapa West Pokot. Na nyinyi mnajua. Sasa kama hawezi shinda Mandago, atashinda kweli? Na nyinyi mmejionea Mheshimiwa Naibu ya Rais amezungushwa, hakuna kitu watu hawajasema. Mtu mmoja, watu karibu 10 wanang'ang'ana kusukuma yeye kona hii, kuweka mtego hii, kufanya hii. Lakini ukikuwa na imani na ukuwe mcha Mungu, Mungu atakulinda tu. Utapitia kwa mitego, lakini zinateguliwa tu na unazidi kwenda mbele. Sisi kama watu ya bonde hii na Kenya tungetaka twende pamoja. Hata maneno ya BBI sisi tumesema hatukatai, lakini tuzungumze ndio baadaye kama inapitishwa hakuna kaunti yeyote itakuwa imedhulumiwa kirasilimali. Kila sehemu ya Kenya ikuwe inafaidika. Maneno ya uwakilishi, kuna wale wanasema tuko na idadi ya watu wengi, tungependa kuwa na wawakilishi kulingana na idadi ya watu. Sisi hatukatai, wacha kuwe na wawakilishi wa kutosha, lakini pia wale wako na idadi chache pia wapate uwakilishi kulingana na ukubwa wa ardhi, na pia wapate rasilimali ya kufikia hata kama ni watu wachache, kwa sababu hata hao wachache ni Wakenya. Tunataka katiba ambaye itakulinda kama wewe uko kwa serikali na wakati utakuwa umeondoka kwa serikali. Hiyo ndio haki tunatafuta kupitia kwa hii maneno ya BBI. Na wakiendelea kufanya mazungumzo ili tupate nafasi mzuri kama Wakenya ya kukubaliana na kupeleka hii nchi kwa pamoja, vile BBI wanasema ni kuunganisha, basi tuunganishe Wakenya wote. Hiyo ndio azimio letu, na sisi tumesema tunataka haki ya kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo kama West Pokot, sisi tunawaambia tuko na nyinyi na tunawaomba tutembee barabara moja, alafu tuweze kusonga mbele. Na mimi nimewaambia mara mingi, hii siasa usisumbuke nayo. Wewe kama mwananchi, sisi tutawafanyia ile kazi inawezekana. Lakini mara mingi tutaanza kufikiria maslahi yetu. Hata mimi ukiniona hapa usifikiri nimefurahi sana. Hii BBI ningeomba weke hapo gavana anapewa 5 fresh. Kusema tu ukweli. Kwa sababu sasa mimi naenda nyumbani na Raila bado anataka kuwa president. Wewe mimi si nitakuwa msumbufu sana. Nitaenda kufanya nini? Sasa unaona hii ni maslahi yangu naangalia angalia. So hata kwa BBI nusu ni maslahi yangu naangalia angalia. Sasa wewe mwananchi hapa usihangaike. Wewe tulia, Fanya kazi yako, fanya uamuzi ambaye itakuletea faida, ile ingine wachie sisi tufanye na hawa wanasiasa. Tuko na watu experience kama huyu askofu nusu wa dini mwenda pole, sijui mafuta roho basi. Na hawa kina Lechakapong, kina Rotino hawa, mheshimiwa women rep, governor wenu, hiyo ingine ya siasa sisi tutafanya. Lakini tufanyeni maendeleo na tuweke amani. Tunawaomba kama wananchi wa Kenya hii, tafadhali tudumishe amani. Kuna watu nia yao ni kuwacha hii Kenya kama iko na matatizo. Uliona kule kwangu mtu anasema ati ndo nataka kurudi maneno ya 2008. Hiyo ni kupeleka Kenya mbele ama ni kurudisha nyuma? Kwa hivyo tukue waangalifu wakati tunaelekea msimu wa siasa, tusikuwe na watu wataharibu amani Kenya hii. Sisi tunataka tukae na amani ndio tuweze kupata maendeleo, ndio tuweze kuishi vizuri na matatizo ambayo tuko nayo tuweze kutatua.